Wazee hao wamesema kutokana na taarifa hizo kuwepo serikalini, wameomba zifanyiwe marekebisho ili zianze kufanya kazi kama ambavyo wazee wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakiendelea kunufaika na pensheni ya wazee kwa wote.
Wazee hawa katika mikoa yao mbalimbali bado wanalilia universal pension kutoka upande wa Tanzania bara. Ninajua serikali na mipango yako ambayo unayo na jinsi serikali yetu ilivyosikivu, ninaamini kabisa kwamba kwa sababu ni moja ya changamoto ambayo iliwakilishwa, ili jambo utaendelea kulifanyia kazi, na Mungu inshallah, Mungu akipenda, na wazee wetu wa Tanzania watapata nafasi ya kuweza kucelebrate kama walivyo wenzao wa Zanzibar.
Katika maadhimisho hayo, suala la kutungwa kwa sheria ya wazee nalo likagongelewa msumari.
Tunafanya kazi ngumu, na hizo kazi ngumu zote tukipata hela tunasomesha watoto wetu. Kwa hiyo mali nyingi za wazee zinaenda kwa watoto wanaosoma. Lazima kama nchi tuweke sheria, watoto wote wanaosoma waliopata kazi, asilimia fulani ya mshahara wao uende kwa wazee.
Zipo sera ambazo hazimalizi hata miezi 3, tayari zinakuwa sheria na zinakamilika. Sasa ujue, Mheshimiwa mgeni rasmi, wazee ni wastahimilivu na uthabiti mkubwa. Wangekuwa ni wengine, makundi mengine, wangepiga kelele kwa jazba kubwa. Nadhani serikali sasa ione hili kwamba walivyohitaji kwamba sera hii mswada wake uende bungeni kabla bunge kuisha, likifanyika, nadhani utakuwa umethibitisha ustahimilivu na uthabiti wao na kutunza utu wao.
Kutokana na changamoto iliyowasilishwa na wazee hao juu ya kutotunzwa kwa baadhi yao na watoto wao, Waziri Gwajima ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika maadhimisho hayo amesema wazazi ni vyema kuwatunza na kuwapenda watoto ingali wakiwa wadogo ili waje wawatunze uzeeni.
Lakini wako wanaume wanatelekeza watoto. Mimi ndio kesi zimejaa kwenye simu yangu hii. Usipompenda huyo mtoto uliyempata kwa utaratibu wako wewe mwenyewe uliyejiwekea, alafu ukamtelekeza ukamwacha kwa mamake, akahangaika naye, akija akawa mkubwa na wewe umezeeka, ndio unakumbuka una mtoto, hutakuwa na mapenzi naye. Hata hiyo sheria ikienda kumlazimisha itamtendea haki kweli? Kumbe tupendane. Ukilianzisha jambo kwa ajenda yako wewe wakati wa ujana wako, uende nalo hivyo hivyo.
Vijana wa leo, wazee wa kesho. Uzee na kuzeeka haukwepeki. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.